So you are not here by accident. You are here by God's design and purpose. Kuna reason ya Mungu ile ambao amekuwekea hapa, na ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakufungua macho upate kujielewa who you are in God. Before you were conceived in your mother's womb, God and the purpose for your life. Jeremiah chapter 1. Before you were conceived in your mother's womb, I knew you. I had ordained you to be a prophet for nations, that you may be able to uproot and to plant, to demolish and to build. Kuna kile Mungu amekuweka hapa upate kutimiza. Unaweza ukajielewa tu vizuri wakati ambapo uko ndani ya Mungu na umuulize Mungu, why am I here? Destiny robbers are physical but spiritual in operations. Wale wanakunyang'anya hatima yako ni watu ambao wanaonekana. They are physical but their operations are spiritual. Sio watu wote wanakupigianga simu wanataka kukujulia hali vile umeendelea vizuri. Wengine wanakupigia simu wa confirm vile umeendelea vibaya. Sema washindwe. Ongea kwa nguvu, sema washindwe. Sio watu wengi pia wala wanakuambia na kuja kukutembelea, wanakuja kukutembelea wakiwa na nia nzuri. Wengine wanataka kuja kuona vile umeathirika, warudishe report. Wale tunaita evil broadcasters ni wale watu ambao wanakuja kwako na wanakuonyesha wako na nia nzuri, lakini wanapotoka wanatafuta zile vitu negative tu kukuhusu. Nasema nimemuona enyewe ako na pesa lakini vile amekonda, huyo mtu anakufa anytime. Sema sio mimi. Ai, siongee kwa nguvu, sema sio mimi. Nimemuona lakini huyo mtu hana kitu, hana pesa, lakini vile amenona ni stress. Ama ni kama anameza dawa ya HIV. Sema ashindwe. Yale mambo ambao wanakuishi wakati ambapo wanakuja kwako, kuna wale watu, not all people that call you to know about your welfare. Kuna wale ambao wanataka kuona how life has beaten you. Maisha vile imekupiga. Mungu akusaidie na akuondolee watu kama hao. Mungu akupatie watu wazuri. Nasema Mungu akupatie watu wazuri. Hata kama hauendelei poa, wakuombee na wakupatie neno la kukujenga. Sema amen. Sema Bwana, inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nipatie watu wazuri watakao nena maneno ya kunijenga na kunitia nguvu katika jina la Yesu. Nipatie watu watakaye niombea na kunisaidia katika shida yangu kwa jina la Yesu. Wakati ambapo uko na evil broadcasters, they will never see anything positive. They always look for the negative. Katika vitu vyote lazima aweke lakini. Sema Bwana nikomboe. They can pretend to be loving but they hate you passionately. Kuna mtu anaitwa Herode kwenye kitabu cha Matthew chapter 2, ukisoma verses 8 and 9, wakati Herode alipata habari ya kwamba Kristo Yesu amezaliwa na tumeiona nyota yake, Biblia inasema akasema, ulizieni sana kwa bidii pale ambapo atazaliwa au pale ambapo amezaliwa, ili hata mimi niende nikapate kuweza kumwabudu. Lakini Biblia inasema ya kwamba, inasema wakati wale walienda wakaona, malaika wa Mungu akawaambia, msipitie kwake, endeni kwa njia nyingine. Maana Biblia inasema na usiku huo Yusufu malaika akamtokea na akamwambia, ondoka, chukua mtoto pamoja na mama yake na muondoke muende katika nchi ya Misri, maana Herode anatafuta kuweza kumuua mtoto, na mkae huko hadi siku ambao mtapokea habari amekufa aliyekuwa anatafuta uhai wa mtoto.
Mathayo 2 mstari wa 8.
Mstari wa 13. Hawa sasa wameona mtoto, wameenda kwa njia ingine baada ya kuonywa katika ndoto. Mstari wa 13.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema.
Malaika amemtokea Yusufu kwa ndoto akasema, ondoka,
Ondoka, umchukue mtoto na mama yake,
mchukue mtoto na mama yake,
ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie.
Ukae huko hata nikuambie.
Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Kwa maana Herode anataka kutafuta mtoto ili apate kumwangamiza. That is why nimesema ya kwamba sio watu wote wanaulizia habari zako, wanauliza wakiwa na nia nzuri. Sio watu wote wanakupigia simu, wanakupigia wakiwa na nia nzuri. Kuna kitu wakati wanakupigia simu wanataka kusikia. Oh, sina kazi, nimeendelea vibaya. Na wengine wale unawaeleza vile umeendelea vibaya ndio wenye wamekoroga. Anajichuna, anasema kisha ndumba yangu inafanya kazi, dawa yangu imefanya kazi. Anapigia mganga anamwambia finyilia hapo hapo, usiachilie. So wakati mwingine Roho wa Bwana atupatie discernment, atupatie neema na uwezo wa kutambua maroho yaliyo ndani ya watu. Kuna watu ambao watakupigia simu, they will call you but not with a good intention. They will call you but not because they want to know your welfare. They want to hear how bad things are happening in your life. Yaani mtu anataka tu asikie tu auendelei poa. So ukimwambia naendelea poa sana, hata nimepata kazi nyingine, anakuambia okay. Unasikia vile amezima, unajua huyo alikuwa anataka kitu mbaya. Lakini Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Sema every destiny robber planning my downfall, I command you, paralyze in the name of Jesus. So katika maisha unaweza ukapata, and I'm telling you, wakati ambapo unaendelea vibaya, kataa hata pia kushare mambo mengi. Wewe letea Mungu. Mungu ndio wa hakika kwamba kile alichosema anamaanisha hicho. Wengine ni kuchunguza. Praise the Lord. Praise the Lord. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaomba wale wanatafuta kusikia maneno mabaya yanayofanyika katika maisha yangu, Baba naomba waaibishe katika jina la Yesu.